Na leo tunaanza na kitu gani?
Mada yetu ya kwanza ya leo Dani inasema Watanzania wanahitaji kusimamiwa kuhusu kushika sheria za mazingira, kuzifuatilia.
Au kuzifuata sheria za mazingira.
Mhm.
Mada yetu tunaongelea masuala ya kimazingira zaidi, usafi, barabara zetu, vyanzo vya maji na kadhalika. Na tumeona kila siku watu wanasema mazingira yanachafuka na kadhalika. Shirika la mazingira ya taifa nao wana harakati zao, wananchi tunatupa bado uchafu. Mikoa michache iliyoamka kama Moshi wanajitahidi kuwa safi, ukienda Zanzibar pia pasafi sana.
Kabisa. Kweli?
Tukasema labda tujaribu kuliangalia hili swala kwa juu zaidi.
Hapa. Mhm.
Kuna haja ya kuleta usimamizi wa kuwaforce Tanzania wanahitaji kusimamia kutii sheria za mazingira, au sio kawaida yetu kufuata sheria za mazingira, au hatujali mazingira, sasa hivi tunasaka mahela tu.
Mm.
Tatizo liko wapi?
Ni kweli.
Dada, mazingira ni nini kwako?
Mazingira ni sehemu yoyote ambayo inamzunguka mwanadamu kwa maisha yake ya kila siku. Hata hapa tulipo barabarani ni mazingira yetu.
Mhm.
Kitendo cha kumaliza labda kutumia kunywa maji ya kunywa ukatupa kopo, tayari umeshachafua mazingira.
Ndio.
Ya, na nyumbani hivyo hivyo unakuta mtu ana dampo anatupa sehemu yoyote, kwa hiyo inasababisha magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo mazingira ni sehemu yoyote ambayo inamzunguka mwanadamu.
Kama vyanzo vya maji, viwanja vya mpira, barabarani, vyote hivi ni mazingira kwa upande wangu mimi.
Utunzaji sawa mazingira ni nini, au kujali mazingira ni nini?
Yeah.
Kujali mazingira ni kuweka zile sehemu zinazokuzunguka kuwa katika hali nzuri. For example, kama vyanzo vya maji kuwa katika hali nzuri, kwamba usiharibu yale maji, usiyachafue, usitupe takataka, uweke ile sehemu iwe natural kwa ajili ya kupata afya nzuri na vitu kama hivyo.
Mm.
Okay.
Na wewe unatunza mazingira katika maeneo yako?
Ndio.
Ndio wote tunasema hivyo.
Mimi hapa nimetokea Moshi, I can say kwamba.
Aha.
Watu wa Tanzania wengi hatujui asilimia kubwa tunaishi kimazoea, na ndio maana unakuta kwamba asilimia kubwa ya utunzaji wa mazingira inakuwa haifuatwi. Dar es Salaam hapa hapa ukisikia rais anatembelea sehemu fulani, watu wanafanya usafi, wanaandaa mazingira, wanafanya nini, mpaka kama barabara mbovu lazima itatengenezwa.
Usafi.
Mfano mmoja, Kikwete alipokuwa rais, bahati nzuri yeye mwanzo yani
Bado ni rahisi eh? Inabidi ni check labda alibadilishwa.
Alipoanza.
alipoanza, bahati nzuri alikuja Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kushtukiza pale posta pale.
Hapa alibadilishwa jana. Naam. Naam.
Bahati nzuri siku nilikuwepo.
Okay.
Baada ya kufika pale, Kikwete hakutoa taarifa, lakini maajabu yaliyokuwepo ni kwamba tulikuta bango tu karibu mheshimiwa, basi hakuna mazingira haya wala haya, naona ya usafi. Lakini kama angetoa taarifa mapema, I'm coming, lazima angefanyaje?
Angefanya.
Wangefanya mazingira. Ina maana kwamba ni rutini ambayo watu tunaishi kwa kimazoea tu kwamba atakapokuja fulani kufanya mazingira. Ila
Na ndio maana tumeleta mada yetu tunasema, je, Watanzania wanahitaji kusimamiwa
Kabisa. Miwa.
yes, Mtanzania sheria anaijua ipo, isipokuwa anahitaji kusimamiwa.
kutii sheria za mazingira? Umefika wakati ule wa kupata kuzama ndani. Wazungu wana kitu neno lao wanaita ku zoom in. Kwa hiyo hebu tuzame ndani tupate undani wa hili swala kutoka kwa mwanasheria.
Mhm.
Huyu tunaenda kumuona mwanasheria wa NEMC ambao ni taasisi inayosimamia mazingira.
Mm.
Tukasema hebu tuambie sheria zipo, hali ikoje, tumsikie huyu mwanasheria alafu turudi kuongea na Watanzania.
Sheria ya mazingira ni ya mwaka 2004. Inazungumza mambo mbalimbali yanayohusu utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Utunzaji wa mazingira ya mito, bahari, maziwa, usafi, jinsi gani taka mbalimbali zitupwe, ziharibiwe, taka za kemikali, taka zinazotoka majumbani, taka za maji maji, taka za gesi, zote hizo sheria ile inaizungumzia. Kwa hiyo tukiona mtu huyu labda tumejaribu kumshauri, tumemwambia kwa maneno matupu au kwa kumwandikia barua, amekuwa jeuri kutii hivi kidogo.
What do you think?
Kwa hiyo tunaweza wenyewe tukachukua hatua ya kuenforce hiyo sasa. Tunaweza tukafanya hiyo kazi sisi wenyewe, halafu baadaye kuna kitu kinaitwa cost order. Tuna ile gharama ambayo tunautumia tena tunakudai.
No.
Hayo ni mamlaka hayo ambayo ni ya kisheria. Tunafanya hii kwa ajili ya public interest, kwamba eneo lile ambalo mtu labda anataka kujenga atazuia mto, akizuia mto utaharibu daraja, ikiharibu daraja watu watakosa usafiri. Unaona sasa tayari hapo ilikuwa ni swala la mtu mmoja tu ameshagusa watu wote.
Jamii.
Tukisema ukweli kabisa, watu wengi hawajapata kuelewa. Ndio maana mpaka sasa tunazidi kuambia watu. Unakuta mtu ana gari yake anatembea, anachukua uchafu anatupa nje.
Mwingine anaweza tu akaendesha, ni kosa ile kutupa nje, ni hata vocha, hilo ni kosa.
Hata hicho ni kuvunja sheria ya hata vocha.
Na adhabu yake kwa chini kabisa ile ni 50,000.
No.
Kwa hiyo unaweza kukuta mimi wakati mwingine njiani huko nikiwapata tunawaleta hapa ofisini, tunawatoza hizo faini.
Vocha 500 unalipa 50,000.
Ijapokuwa sasa ni nguvu ambayo inatakiwa tuitawanye kwa watu wote. Kwa hiyo tunasaidiana. Hiyo ni kazi pia tusaidiana watu wa manispaa. Hiyo ni kazi pia tufanye sisi watu wa NEMC. Hiyo ni kazi pia wewe ufanye. Kwa hiyo jamii. Kwa hiyo kama tukifanya wote kama jamii itakuwa ni kazi ndogo.
Tumerudi kuzama ndani, tumeona advocate akiongea akituambia kwamba sheria ipo na ina vipengele na ina adhabu zake.
Yeah.
Kwa hiyo inarudi tena katika mada yetu, tunaendelea kudadavua. Je, Watanzania wanahitaji kusimamia kutii sheria ya mazingira? Kunahitaji kuwa na usimamizi kuanzia viongozi?
Sio kila kitu lazima usimamie, unajua. Au watu wenyewe wako tayari kutunza hayo mazingira, ndio kitu kikubwa.
Wewe unadhani tukoje
Watanzania sio watu wa type hiyo.
Type ipi hiyo?
Yaani ya kusema kwamba tunaweza tukasema sisi wenyewe tuko tayari kufanya hicho kitu.
kama tunajali mazingira?
Hatujali mazingira, yani kila kitu kiko kinaenda jinsi ambavyo kinatakiwa kiende tu. Sio mazingira tu, kwenye mambo mengi ndivyo tulivyo kwamba yani ni watu ambao tumezoea kushikiwa fimbo.
Hatuko okay yani.
Kawaida kwanza binadamu lazima awe msafi, ila Watanzania sisi kuna vitu huwaga tunaweka ni mazoea. Wale mazoea yametujenga kiasi kwamba kila kitu nachukulia hiki kawaida, hiki kawaida, hiki kawaida.
Hayo mazoea ni mazoea gani? Maana tunaongelea mazoea lakini ni yapi?
Ni mazoea kutokufuata sheria, sheria haifanyi kazi.
Shida.
Sheria ingekuwa inafanya kazi, basi kila kitu kingeenda sawa.
Mbona Moshi ameweza?
Moshi wanatunza mazingira yao, lakini sio kwamba wengine wamependa kwamba watunze mazingira. Ni kwa kutokana na sheria iliyowekwa kwamba ukitupa karatasi utalipa 50,000. Kwa hiyo mtu anaona kwamba 50,000 ni hela kubwa, nikitupa karatasi naweza nikalipishwa hela. Kwa hiyo sio kwamba kila mtu anafuata usafi wa mazingira kwa sababu imetoka rohoni kwake. Ni kwa sababu kuna sheria na wanatakiwa waifuate, na ukivunja ile sheria inabidi ulipe hela.
Okay.
Kwa hiyo hata hao watu ambao wanafanya uchafu kiukweli kabisa, wale walikuwa na haki ya kushtakiwa na wakakae kule. Wakishakaa kule na wakatoa fine, nadhani kesho akirudi atajifunza na ataishi vizuri vile watu ambavyo wanataka.
Shows tujae kutupa vocha wewe?
Vocha kwa kweli nishai kutupa, nisiseme kama sijai kutupa.
Fine hiyo shilingi 50,000.
Ehe, 50,000. Sasa pale kwa yani nadhani nikishalipishwa 50,000, sidhani kama kesho nitatupa tena vocha.
Na. Kwa tatizo ni viongozi, tatizo ni wananchi, tatizo ni
Viongozi bwana kwanza, yaani hilo viongozi, kwa sababu viongozi wakisimama, wananchi tutafata kile ambacho wao wanakitaka, lakini kama wao watachukulia rahisi rahisi tu, na watu bado wanachukulia hivyo hivyo.
Viongozi kama mwenyekiti wa serikali ya mitaa, kuna diwani, alipaswa apite kwenye nyumba zake kuuliza kwa jamani, hapa nataka mazingira yawe hivi yawe hivi, kila wakati apite, kwa sababu ndio kazi yake, wale ndio kazi zao. Akifika anakwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, bwana, kazi imefanya iko hivi iko hivi iko hivi, nimeachia hapa.
Lakini wanajaribu wanakupita na ile gari la taka mara moja kwa mwezi.
Sasa gari la taka linataka hela, ndio maana ndio matatizo yanayokuja haya. Sasa mwenyekiti wa serikali za mitaa apite kila nyumba kuangalia, bwana, mazingira haya ni mazuri, kuzunguka hii nyumba kote ni kusafi, mifereji ni michafu, jamani, Jumapili au Jumamosi tukafanyeni hii kazi sisi wenyewe.
Kwanza ukiangalia utaalamu wameuweka pembeni zaidi, wakatanguliza zaidi siasa. Sasa swala hili ndilo linalomeza kila kitu, linagandamiza kabisa, pamoja na kwamba sheria nzuri, ukichukua makablasha yao, kuna sheria safi kabisa za mazingira tena ambazo watu ukiziwakilisha kwenye Umoja wa Mataifa mnaweza mkapata hati safi, lakini mkija kwenye implementation hakuna kitu.
Sawa. Mtaalamu wa kutunza mazingira.
Hii ni nini?
Sawa sawa.
Siasa. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa viongozi, ili tupige hatua mbele, hasa hawa wanasiasa, kwa kweli ninaomba siasa kwanza waiweke pembeni, halafu kazi tuifanye, kwa sababu mimi ninajaribu kuangalia sasa hivi leo hii katika nchi yetu, ukiangalia swala la utunzaji mazingira ni utaalamu ule, lakini mtu ambaye anaweza akalizungumzia swala lile na mwenye nguvu ni mwanasiasa ambaye hana utaalamu wowote.
Great. Rai yako.
Kwanza kwa mfano inapotokea kipindupindu, si ndio bwana?
Naam.
Wale wanapita na vipaza sauti vile, jamani tunzeni mazingira, tunzeni mazingira. Unaona, ashajua ajali ipo mbele inakuja. Ina maana kwamba pale ameshaanza kuishi kwa hofu. Unaona? Sasa anapokuwa anaanza mwanzo, ile hofu hawezi kuipata. Unaona?
Kwa hiyo mimi naomba kwamba waweke uhamasishaji japo hata kwa wiki au kwa wiki iwe siku moja au siku mbili, sio mbaya. Solution ni kwamba viongozi wawe washiriki pamoja na wananchi, yaani wawe ni kitu kimoja, kutunza ili kusudi watunze mazingira. Sio yeye anaagiza yuko sehemu fulani alafu afiki eneo la tukio. Sasa mwananchi ametunza mazingira sehemu yake, yeye hapiti, kaja mwingine kapita. Hata sheria ile pale mwenyewe kiongozi mwenyewe sheria haifuati.
Kwa sababu let's say kama misitu kuchomwa na nini na nini, wanaotoa vibali vya kwenda kuchoma mikaa misituni kule ni viongozi ambao wanasimamia ile misitu. Kwa hiyo cha pili ninachoshauri, viongozi wenyewe wafuate sheria kabla ya kusema kwamba wananchi wafuate sheria. Cha tatu mimi ninachotaka kusema ni kwamba let's say kama Dar es Salaam population ni kubwa, hela inapatikana kwa shida kwa wengi wanaoishi hapa. Unakuta mtu anafanya nani, anafanya kazi zake za nyumbani, uchafu unakuwa labda wa shilingi 500. Kupata 500 ya kumpa mtu akakusaidia kutupa ule uchafu ni shida. Kwa hiyo mtu anafanya kwenda kuidampo somewhere kwa sababu hela ni shida. Maybe wao wana utaratibu wa kuweka vikitu kila sehemu ambapo mtu anaweza akadampo nani uchafu wake kwa urahisi zaidi.
Uchafu wake. Alright. Watanzania wamesema mengi, tunafika mwisho wa mada ya kwanza ya mazingira. Tumeona kwamba inasikitisha, lakini tunahitaji kuwa na usimamizi, na cha muhimu zaidi ni hawa viongozi wetu. Viongozi wetu inabidi, wewe ukishakuwa kiongozi una wajibu wa kuongoza njia.
Kabisa.
You know, you are a leader. Kwa hiyo ile njia ukiongoza usafi, viongozi wote wakaamka,
Yeah. Ndio.
wenyekiti wa serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi na kadhalika wakasimama, madiwani, mambo yanaweza kubadilika, si ndio?
Ndio, kwa sababu ukizingatia Dani, kama wakati tulivyokuwa tunaandikishwa vitambulisho, mbona walikuja nyumba kwa nyumba? Kwa nini isiwezekane hivi?
Sensa, mahesabu tu ichukue mkondo wake.
Yeah. Kwa hiyo sheria lazima yeah.